Wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapata nini? Mapenzi jamaa. Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Sayumwe. Sayumwe. Mbona umekaa hapa kwa watu?
Kachoka kwa. Nimekuja kwako hapo na kupigia simu haupatikani. Umeona, nikaona sasa nikisubiri pale na we haupo na mlango umefungwa, nikawa nazurura tu. Sasa nimeshajichokea zangu, nikaona niatenge hapa.
Simu yangu imezima toka usiku. Kwa hiyo nilipotoka asubuhi nikasema ngoja niweke chaji. Nilienda zangu huku kwa mama Adija. Juzi hajaleta rejesho na bibi yule bila kumpata nyumbani kwake, rejesho lake amulipati. Kwa hiyo ndo nimetoka huko huko.
Aise, mimi nimechoka kwa kweli, haki ya Mungu, ni nyumbani matatizo, mtaani matatizo, yani bora hata nife. Ah.
Basi tuondoke nyumbani tukaongea yote.
Ah, mimi nishachoka bana Tatu, mimi acha nikae hapa, moyo wangu ukipumzika nitarudi nyumbani kulala.
Makubwa. Haya, Halima anaendeleaje?
Halima si naona ni confuse mimi mpaka sasa hivi. Hivi Tatu, unajua kama Halima hospitali hayupo?
Eh?
Eh, hayupo. Sasa kinachonivuruga Halima ameenda wapi? Maana hata yule daktari ambaye tulimkabidhi.
Eh.
Yule daktari ambaye tulimkabidhi Halima. Nimemuona, nimemfuata. Namwambia nimemfuata mgonjwa wangu anaitwa Halima. Anasema hamjui. Na hatujawahi kupeleka mgonjwa pale. Mimi mwenyewe ananiambia hanijui. Nikasema mimi nimekuja jana hapa nimechanganyikiwa, nimeleta mtu amekunywa sumu. Nilikuwa na mwanamke wangu anaitwa Tatu. Wakasema hawanijui kabisa na nisirudi pale. Yaani mimi nimeconfuse. Sasa Halima ameenda wapi? Ah!
Hadi yule dokta anakukatalia Halima hajaenda pale. Hivi huyu dokta ni mzima kweli au amechanganyikiwa?
Sijui kama kachanganyikiwa, sijui kama kavuta bangi. Yaani ukweli alafu yuko serious kaniambia wewe ukome. Sijui ni hapa na kanafikiria yani kwamba hivi kweli.
Ah. Mara hapo sasa nazidi kupata picha. Isiwe amemtoa figo Halima.
Hebu vuta picha. Watu hapa mtaani wanaopita.
Samahani kwa kuchelewa, maana vitafunwa vilikuwa vina foleni sana. Ila acha niwachemshie chai kwanza.
Dadangu, rafiki yangu, mtoto ana kishepo, mtoto ana kijungu kiasi kama hicho hapa hicho.
Sasa maneno gani hayo unaongea?
Wewe ni mweusi, yule mtoto ni mweupe. Yaani shombe shombe kabisa ndugu yangu.
Sasa ni maneno gani hayo unaongea? Mimi ni alamu yangu Mesha. Usipende kuongea vitu kama hivyo mbele yangu bwana, tuheshimiane bwana.
Unavutaje bangi mbele yangu sasa?
Figo. Ah, we hamna bana, figo la wapi bana? Huyu Halima ka figo kake ni kadogo, unafika katatumika kwenye mwili wa nani? Mtu atachukua kafigo kaka Halima akafanyie kazi gani? Huyu acha bana, huyu Halima atakuwa kuna sehemu tu ayo kajificha. Sijui ni Maguru ndo kamchukua? Hapana, Maguru hawezi kumchukua, sisi tulikuwa naye pale. Sasa ni nani? Ah,
Yaani tatizo lako, yani bichwa lako limejaa ubishi eh. Ukiambiwa sasa hivi madaktari wa sasa hivi kwa kutoa figo, kwa kung'ofoa viungo vya watu wanaongoza. Unajua wanaongoza.
Eti
Siku hizi wanafanya biashara za haramu viungo vya binadamu. Usipokuwa makini, na ndio maana wagonjwa sasa hivi wanapotea kila kukicha hospitalini.
Hiyo kama point hiyo. Hiyo ni point. Inawezekana kwa sababu haiwezekani mtu akukana hivi hivi na wakati tumelipia, tumeandika kabisa kwenye daftari hapa anasema na tumeenda kuangalia kwenye madaftari hakuna mtu kama huyo. Sasa mimi najiuliza, haya sisi tunampataje sasa Halima? Halima mimi nampataje? Tatu.
Yaani hapa cha kufanya inabidi usimame na ukomae sasa. Tuondoe zetu polisi tukashtaki ili ajue akikamatwa atuambie Halima yuko wapi na anafanya nini. La sivyo utompata Halima daima.
Kwa hiyo tukamshtaki dogo. Point. Hiyo ni point. Tukamshtaki doctor kwa sababu ni kweli. Sasa lakini shida ni kwamba hata kama tukienda polisi tukasema tumempeleka mgonjwa pale hospitali, watauliza tu alikuwa na ugonjwa gani? Tukisema ni kanywa sumu, si kesi hiyo tena kwamba ni kajiua.
Nimekwambiaje hiyo kesi ya kunywa sumu Halima, hiyo ni sawa sawa tu na kesi ya kukojolea ukuta faini 50,000. Hii ni kesi mpya.
Mimi ndo maana nakupenda Tatu, ujue una akili sana wewe. Yaani wewe ni genius. Nikwambie wewe uko tofauti sana na mke wangu. Na nikwambie ukweli, hiyo ndoa unaitengeneza na unaipambania. Wewe umeipata. Basi sawa, kama inawezekana hivyo twende Tatu. Utakuwa umenisaidia.
Nyanyuka hapo tuondoke polisi.
Mimi nakupenda, una akili sana wewe Tatu.
Na sitaki kuishia kituo kidogo. Mambo yangu nayajua. Mpaka mahakamani unajua mambo yangu.
Tatu, mimi masuala ya kesi mimi hata hayanihusu. Wewe utajua mwenyewe. Ili mradi mimi nimpate Halima tu. Nikimpata Halima nyewe mtajua na kama mtaenda kupelekana mahakamani, kama mtachinjana na daktari wenu. Mimi nimpate tu Halima. Sawa.
Sawa, tuondoke basi.
Sawa, kwa hiyo tunaenda Makangarawe.
Makangarawe ndio kituo chetu kidogo tunaanzia. Tunamalizia cha ng'ombe.
Sawa.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi.
Life limechange sana, isiwe kwa wenzetu wanacheka, siye tunalia. Haya mapenzi kakio, vile ukiyatingisha yanajiachia. Sa tuchunge mamio, sura ya mapenzi sifa, wawili wawili mimi na wewe, usiniweke mbali sister, sinajua siwezi bila mwenzako, nimekuzoea. Oh, mazoea mwenzako nimekuzoea. Oh, mazoea.
Habari yako Maguru, sijui unanikumbuka?
Nani mwenzangu?
Naitwa Samila. Tulikutana ile siku nilimpoteza ndugu yangu kule mashambani na ukanisaidia.
Ah, acha wewe. Kwani tulipeana namba? Mbona sikumbuki vizuri?
Hapana, namba alinipatia rafiki yako Lizoni, ila kuna kitu nataka nikwambie, lakini hadi tuonane.
Kitu
Ah, mwanangu vipi?
kama kawaida vipi?
Shamba ndani.
Kudi mwanangu.
Bwana uko busy mwanangu.
Ah, hamna. Unajua tena. Kwa mwanangu wewe vipi? Mbona gana namba bila kunipa taarifa vipi?
Namba? Unamaanisha nini?
Kwa sababu mdada amegawia namba inaitwa Samira.
Ndio.
The number you're calling does not exist. Namba unayoipigia haipo.
Namba ilikuwa hewani sasa hivi imenipigia simu. Mara haipo.
Vipi?
Tuachane na hayo. Vipi akina wakati zingine?
Hali fresh.
Mwanangu picha na focus vibaya mno. Mpaka unanipagawisha hivi.
Mambo yako, sio unajua ni mwanangu vitu vangu vya red blood mwanangu.
Wewe tena chawe kunikataaga mwana kwa staili hiyo. Alafu picha unazipiga leo na nakwambia mwanga utoshe unakazania uje. Ah, sio mambo yangu unazo wewe unagambishi kama ujinga unagambishi sasa.
Wao mwanangu, napambana nayo.
Ayuma. Hivi yule sio dokta ambaye tulomkabidhi Halima jana?
Wewe Tatu, nawe una matatizo gani? Madokta si wapo hospitali saa hizi asubuhi. Twende basi kama tunaenda.
Basi Sayuma, acha ubishi. Hebu geuka basi nyuma. Ndio.
Ni yeye.
Tumkamate. Sio tunaenda.
Ila unazingua sana. Ngwambe tu kabisa Tatu ene kukimbia hujui.
Nazingua mimi, nazingua wewe. Wewe hapo ndo unazingua.
Yaani hujui kabisa kukimbia. Yaani haiwezekani sisi tushindwe kumkamata yule kibonge. Yaani yule kibonge sisi tunashindwa kumkamata. Si ujinga huu.
Sauda. Sauda. Sauda yake.
Sauda. Samahani, kuna vitu nahitaji nivifahamu.
Yaani tatizo Sayumu wewe, yani mbishi, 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 mbishi. Nilikwambia mimi mkamate mkamate, lakini Sayumu wewe umelegea. Wewe mwanamume gani umelegea legea?
Nyoko. Sasa mimi ningemkamataje sasa? Na wakati mtu yuko kule dukani, mimi napita zangu barabarani, ningemkamataje? Yaani pale ambapo wewe ulikosea ni kwamba ungenikonyeza kimya kimya, tukarudi, alafu tukamvamia va, ningemng'ata kama vampire mpumbavu yule. Alafu kwa nini kwanza anakimbia?
Ndio nikuulize wewe. Sasa mimi nakwambiaje Sayumu? Yaani kwa zile mbio alizotoa yule baba, mimi na uhakika kabisa kamtoa figo Halima, kamtoa kabisa, yani kamtoa. Mimi na wasiwasi kabisa Halima saizi itakuwa wamemhifadhi tu montwari. Yaani imani ya kusema ya Halima yuko hai sina kabisa.
Wewe usiseme hivyo masuala ya kufa bana, Halima hawezi kufa. Yule lazima aoe au leo kwanza. Yaani hapo kuna kitu kamecheza. Kama amemkamata na kamtoa figo bado hajamtoa. Au yule anataka kwenda kuuza labda ngozi. Unajua Halima ni mweupe mweupe, usio kama mimi black. Bwana anataka kwenda kuuza ngozi. Sasa cha kufanya sasa twende polisi. Tukastati vizuri tuseme kuna mtu kamkapa kamnini, kamteka mdogo wetu anataka kwenda kumtoa ngozi au kumuuza viungo vya binadamu.
Mimi nakwambiaje, polisi tutaenda na tukimkamata, ole wako ni kusikia eti kesi ishia hapa polisi. Sayumwe.
Tunaenda mahakamani. Tunaenda kabisa mahakamani na akiwezekana afungwe hata miaka 33 au 50 au kifungo cha maisha kabisa. Tuondoke.
Si yule pale. Yule pale.
Wewe.
Tumkamate.
Ngoja kwanza. Tulia. Huko hamna njia, hamna njia.
Hapo hapo. Sogea hapa.
Huko hamna njia, njoo, njoo. Njoo kwanza. Njoo, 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 njoo ndugu yangu, njoo. Njoo tu kishikaji. Au nikupige.
Mkamate hapa, mlete.
Nikupige kelele za wizi. Sasa dokta njoo.
Tena
Usiseme nitakutwanga na ile tofali kavu. Tuondoke hapa.
kwani usimpige naye?
Sasa subiri wewe na usiwaze waze kuwa bana wewe. Twende.
Wewe unajua sasa kama Halima mzima au vipi?
Utatueleza ng'ombe wewe. Wewe unakuja kutuletea masuala ya kipumbavu. Pita boda boda. Twende huku.
Sasa huku wapi na kati kituo kipo huku?
Twende huku kwanza.
Twende. Tena eti leo kama yani huyu naenda kumpika supu huyu nione kwanza. Sijui ulikuwa utatuambia leo Halima ipo wapi.
Nasikia mlikuwa mnakaa Morogoro. Hivi Morogoro mlikuwa mnakaa sehemu gani? Pia nahitaji kufahamu hivi ni wangapi kwenye familia? Kila kitu nachokuuliza kina maana kubwa sana. Nahitaji kufahamu kuhusu Hasara. Hivi wewe na Hasara, wewe ni wangapi kwenye familia? Nahitaji kufahamu wewe ni mweupe, lakini Hasara ni mweusi typical. Hii iko imekaa vipi hapo? Hebu nielekeze basi nifahamu.
Meshaki, na kuheshimu ujue.
Hasara. Sasa mimi nimefanya nini hapa? Ama kibaya kipi hapa?
Usije ukasababisha nikakuvunjia heshima ujue. Huko unapofikia unavuka mipaka ujue Mesha ujue.
Hasara, unaongea kitu gani wewe? Mimi sijafanya kitu chochote ndugu yangu. Mbona hivyo wewe? Unavuka mipaka.
Afu Mesha ujue nisikilize ujue, umesikia wewe?
Sasa nisikize kitu kimoja. Kwa kweli mimi Halima nilimpokea pale hospitali. Na tulishaanza matibabu. Na nakumbuka ulikuja wewe na huyo dada.
Baada ya hapo nikaenda chooni. Baada ya kwenda chooni, kuna mtu akanitokea. Sijajua yule mtu alikuwa ametokea wapi, yani sijamuelewa, lakini kiufupi kwamba alikuwa mimi kila kitu, yani kuanzia nywele yangu ya utosi mpaka kidole changu cha mguu. Nikuta napata fahamu niko ofisini. Sasa yale mauzauza, unajua kiukweli mimi nikazidi kupata hofu. Natoka kuelekea wodi ambayo alikuwa amelala Halima. Bahati mbaya Halima sikumkuta. Sikumkuta Halima.
We daktari, usijifanye wewe una akili sana, nikwambie kabisa. Unaona mimi na Tatu. Yaani mimi na Tatu tumesoma Cuba.
Cuba.
Cuba, yani Cuba hii afu hii naisahau sana hii. Hii mke wangu ananikumbushaga kila siku kwamba nini Cuba. Tumesoma Cuba. Sawa? Kwa hiyo usijifanye una akili sana. Hivi wewe si ndio jioni jana mimi nimekuja na mke wangu, alafu ukajifanya unijui na ukanijibu kwamba ukasema kwamba hatujawahi kumleta Halima hospitali kwako, kwamba mimi hunifahamu, alafu mwisho wa siku ukasema nisikanyage pale. Yaani kama umenipiga mabiti, sio wewe.
Mimi nakukatalia kabisa, hapana hapana. Kweli mimi na wewe mara ya kwanza kuonana pindi mlipomleta Halima pale kwenye hospitali ukiwa na huyu dada.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini. Katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu. Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, maguru amemkata. Mapenzi jamaa, Samina na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania maguru. Halima atapatani mapenzi jamaa.